Kama hauna familia, the inner circle haimo. Hata mahali tulifika jana, kwa leo nataka nikupatie mambo 13 ya haraka kwa wale ambao mnaandika, ili uweze kufaulu katika maisha, uweze kuwa na master plan ya maisha yako, uweze kuwa na master plan of your life. Mji huu wa Katoro, ukienda makao makuu ya serikali uulize master plan ya mji huu, utatolewa ramani kubwa ya kuonyesha barabara ile kubwa inapita hapa, na hapa kuna barabara ingine ya kuelekea huko, na kule kutakuwa na kichinjio, na upande huu ni stadium, na barabara ya kwenda stadium, na ingine inaenda huko. Hata kama barabara haijajengwa, master plan inasema barabara itapita hapa. Raia wengine kwamba kwetu Kenya, sijui hapa, raia wengine wale wakorofi anakuja anakata sehemu hapa, kuna kichinjio na hapa ni barabara inakatwa kama ni plot kiwanja, na wanauza, na wewe unakuja mumeuziwa, munajenga. Mwingine wanakatiwa pale ni stadium, viwanja karibu 50, watu wanauziwa, nyumba zinajengwa. Serikali itakapotoa ramani inasema mumejenga kwa uwanja wa stadium na nyumba zitabomolewa. Nyinyi mnaanza kelele na wanadamu, hiyo ni kulingana na maisha ya kwetu Kenya. Tunapiga kelele tukisema serikali ni mbaya. Shida iko, lazima uonekane kwa kweli umejipanga. Zaburi 90 fungu la 10 inasema siku za miaka yetu ni miaka 70, kama tuko na nguvu ni miaka 80 iliyojaa taabu na ubatili, alafu sisi tunatokomea na tunapotea. Fungu la 12 linasema Bwana, tupe moyo wa hekima, utujulishe kuzihesabu siku za miaka yetu duniani. Kama Mungu amepanga utakaa miaka 80, mpaka uweze kuwa na master plan ya vile utakavyokaa duniani. Huwezi kukaa tu kwa kubahatisha, yaani kukaa tu. Kuna pambazuka asubuhi, unatoka nje unaenda kuota jua, yaani kuota jua asubuhi, kuota jua. Huwezi kutokea asubuhi unakaa pale kwa kivuli unaota jua, mpaka uwe una kasoro. Kasoro iko kwa afya yako ama kasoro iko kwa mawazo yako pia. Huwezi, haiwezekani, si kawaida uamke ukaote jua asubuhi, si kawaida. Ambie jirani yako, si kawaida uamke ukaote jua asubuhi. Hiyo si kawaida. Kwa master plan, jambo la kwanza, for you to succeed, you should know your value. Ili uweze kufaulu katika maisha yako, jua bei yako, jua value yako, jua dhamana yako. Wewe elewa, hukuletwa duniani kwa bahati. Na maisha tunaoishi saa hii, life tunasema kwa kimombo, life is not a rehearsal. Yaani si mazoezi ujaribu kuja kuishi halafu uje kuishi. Ikishapita ya jana imeenda milele. Kwa hivyo ni lazima uweze kuelewa ili uweze kufaulu katika maisha. Namba ya kwanza, jua your value, jua dhamana yako. Msomaji soma, msomaji soma fungu ulikuwa nanyi tangu Jumapili na jana. Sasa tunapoongea juu ya master plan, umeelewa wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu, ukaumbwa kwa mfano wake, na ukaumbwa ukapewa pumzi ya uhai ya Mungu. Sasa dhamana yako ni ipi? Soma.
Petro wa kwanza
Ndio hiyo imeandikwa hapo, Petro wa kwanza 1:18 na 19.
1 fungu la 18 na 19
Asante. Unaposoma usiweke maiki sana kwa mdomo, haitasikika.
anasema 18 na 19, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo,
kwa fedha au dhahabu,
au kukombolewa kwa fedha wala si dhahabu.
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
Ndio ukombolewe Ile tulirithi kwa wazazi wetu,
bali kwa damu ya thamani
bali ni kwa damu ya thamani
kama ya mwana kondoo asiye na ila,
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, damu ya Kristo.
asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Watu wote ambao tuko hapa tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Wote ambao tuko hapa tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Thamani yako, dhamana yako, your value equals the blood of Jesus. Iwe uwe una sifa katika ukoo wenu ama hawakujui, wewe na mimi na hata Biden yule president wa Marekani kule Marekani, na president, mapresident wote wa Afrika, mabishop wote, mapadri wote, na hata wakulima na wale ambao ni vipofu hawaoni, na wale hawana mikono, hata wale wanatambaa chini hawana miguu. Sisi wote dhamana yetu ni moja, damu ya Yesu. Yaani kile ninataka kujulisha na uweze kuelewa, sisi ndio tunaoleta aibu katika ufalme wa Mungu. Unavaa ovyo ovyo, unakula hohehahe, vitu vyovyote hivi, kana kwamba wewe si kitu cha maana, lakini umenunuliwa na damu ya thamani ya Yesu Kristo. Hata kama hukwenda shule, kwenda shule ni kuongezea tu marupurupu ambaye hayabadilishi kitu, maana mahali tumewekewa bei yetu na dhamana yetu hii ya huku chini ya kwenda shule, kupata shamba, kujenga nyumba ya ghorofa, hizi ni vitu za hapa chini. Maana wewe ukiwa peke yako na yule ambaye hana nyumba na yoyote ambaye hajasoma, shida zetu zote zinafanana. Tunapatwa na shida inaitwa njaa. Wewe unaenda hoteli kubwa, unakula kuku na samaki. Yule mwingine anaenda kwa kiosk, anaenda anakunywa uji kwa mama mboga pale, anamuuzia makande, anakula na anakunywa kikombe cha uji. Ulezi. Shida ya huyu na ulezi na ile hapo ile hoteli, shida ilikuwa nini? Baada ya kula wote wameshiba, tabu imeisha. Ikifika jioni, huyo anasinzia na yule tajiri anasinzia na waziri wa bunge anasinzia, wote wote wako na shida moja. Shida ya nini? Ya usingizi. Wanaenda wanalala, yule analala kanyumba kama bati na kamewekwa matope, huyu analala kwa hoteli kubwa, maana ni waziri na ameenda Dodoma, wamemaliza bunge, lakini kesho watarudi, wanalala hoteli, na yule analala kama bati, na yule mwingine ameweka mawe mawe, imetolewa chimboni, anatisha watu, wana nyumba ya ghorofa, halafu wote wanalala. Kesho akiambiwa watu wote waliolala kwa nyumba wainue mkono, kila mtu atainua. Wapendwa, haleluya! Hata yule amelala kanyumba kama bati atainua mkono. Shida yao ni nini? Ni usingizi. Halafu yeye akifa na yule afe na huyu afe, mwili unaletwa unawekwa kwa jeneza, wote wanaitwa jina moja, mwili. Wale wote wanataka kuona mwili. Hauwezi kuitwa profesa. Hutasikia watu ukitangaziwa wala nataka kuona profesa. La, mwili, mwili. Maana shughuli zote wala wanataka kuona Pastor Njuguna. Wala wanataka kuona mwili. Na yule hakwenda shule, mwili. Aliyeenda shule, mwili. Hata na daktari, mwili. Na mbunge. Tofauti tu ni moja ya rais. Marais wakifa anaitwa hayati. Kwetu ilitokea mara ya kwanza, maana kulikuwa hakuja kufa rais mwingine isipokuwa yule wa kwanza, na akaitwa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Tuliposikia hayati tukashangaa jina limetoka wapi, maana hatukujua hayati ni nini na hatukujua hicho Kiswahili.
Alafu jeneza ni la kila mtu, hata liwekwe la mabati, liwekwe la kioo, liwekwe la mawe, ni jeneza. Na hakuna atakayezikwa hapa hewani, wote ni kwa shimo. Hata ukoroge, hata usikoroge, futi 6 chini, na mvua itanyesha na hakuna anazikwa. Hata ukimweka kwa nyumba, ako kwa shimo, amewekwa mahali. Tuache hiyo. Kwa hivyo your value equals the blood of Jesus. Hallelujah. Elewa vizuri, fanya kazi na Mungu, work with God ili uweze kufaulu, sababu ukiwa na maskini wengi, biashara zako unafanya mwenyewe na unafanya na marafiki, haujakaribisha Mungu katika biashara. Ndio sababu unaona tuna maskini wengi. Hata kama mtu si Mkristo na ni tajiri, ana mambo mawili. Wengine ni bidii kidogo, lakini wengi ni wizi. Na wewe mwenyewe kale ka biashara unakofanya, mkaribishe Mungu aweze kuwa your partner katika biashara. Yaani biashara ni wewe na Mungu, na akiwa partner wako haitaanguka kamwe. Hata ukiondoka, Bwana analinda, analinda biashara. Ni mmoja kati ya wale wachungaji matajiri, na mimi husema hiyo bila uoga. Ni mmoja kati ya wale wachungaji matajiri, na labda ni zaidi ya hao wengine wote, kwa sababu baba yangu ni vile tu wengine hawajamfahamu, lakini sifa yake mmeisikia. Baba yangu katika nchi yetu ya Kenya na katika Afrika Mashariki na Kati, ana sifa, anajulikana. Baba yangu ni mzee wa miaka mingi, lakini sio milionea wala si bilionea. Baba yangu ni trilionea. Mara nyingi nasema kwa Kiingereza, my father owns the whole universe. Mbingu na nchi zote ni za baba yangu. Kwa hivyo hiyo kukaa ukilialia hauna, nikopee, nifanye, kataa kwa jina la Yesu. Usimwaibishe, usimwaibishe baba yako. Haleluya! Usimwaibishe. Fanya biashara zote na yeye, mfanye your partner, maana mali zote ni zake. Na uzuri akiwa partner hamutagawana faida. Anakuambia chukua yote tisa, yote tisa chukua, niachie kamoja. Ni partner wa aina gani anaweza kukufanya hivyo? Ni partner wa aina gani? Na wengi mnafanya biashara na mnaungana na marafiki, alafu mnakosana, mnapelekana kotini. Lakini Yesu Baba wa mbinguni ni yeye peke yake partner wa pekee ambaye anasema hamutagawana, chukua tisa, nipe moja. Soma Zaburi 128 fungu la kwanza na la tatu, fungu la kwanza mpaka la tatu.
Heri kila mtu amchaguaye Bwana, amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Taabu ya mikono yako hakika utaila.
Hakika kazi ya mikono yako utaila,
Utakuwa heri,
utakuwa heri na kwako kwema. Soma haraka.
mkeo atakuwa kama mzabibu zao
Mkeo atakuwa kama mzabibu zao
nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni
nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni.
wakizunguka.
Nasema heri kila mtu amchaye Bwana. Nataka nirudie haya maneno halafu niulize swali unijibu. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Hakika utakuwa heri na kwako kwema, mkeo atakuwa, shika hiyo